Ingawaje Kangogo ameweza kujitoa uhai na takia familia yake faraja. Na sasa tukiingia katika ulingo wa siasa, chama cha UDA kimelambisha sakafu chama tawala cha Jubilee katika kinyang'anyiro cha chaguzi ndogo eneo bunge la Kiambaa. Hii ni baada ya mgombea wake Njuguna Wanjiku kumpiku Kariri Njama wa chama tawala cha Jubilee kwa kura takriban 400. Uchaguzi huo haukukosa kukuruka kara zake kama anavyotusimulia George Wamalwa.
Ulikuwa ni uchaguzi mdogo wa kukata na shoka katika eneo bunge la Kiambaa, Jubilee na UDA wakipimana nguvu kuhusiana na nani ana umaarufu mkubwa wa kisiasa. Chama cha Jubilee cha Rais Uhuru Kenyatta kikionyesha kivumbi baada ya wapiga kura wa eneo bunge la Kiambaa kumchagua mgombea wa naibu rais William Ruto wa chama cha UDA kuwa mbunge wao katika kipindi cha mwaka mmoja uliosalia kabla ya uchaguzi mkuu. Licha ya madai ya wizi kutoka kwa mgombea wa Jubilee Kariri Njama, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ilitangaza John Njuguna Wanjiku wa UDA kuwa mshindi katika uchaguzi mdogo wa Kiambaa.
Mushadha Nursery and Shianda Nursery. The three boxes unfortunately did not have from 35.
Kulingana na tamko la IEBC katika shule ya upili ya Karuri, Njuguna Wanjiku wa UDA alipata kura 21,773 huku Kariri Njama wa Jubilee akimfuata kwa karibu na kura 21,263 ambayo ni tofauti na kura 520. Kwa upande wake, Wanjiku alitoa shukrani zake kwa wapiga kura kwa kumchagua kuwa kiongozi. Walikuwepo pamoja na katibu mkuu wa UDA Veronica Maina, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, kati ya viongozi wengine wanaoegemea mrengo wa naibu wa rais, ambapo wote walionyesha kufurahishwa na matokeo hayo.
It's not about me, it is about Kiambaa people. We join hands together. They are worth competitors. We join hands together and build Kiambaa together. And also thank Kiambaa people for conducting themselves in a peaceful manner. We had a very good election, though there were a bit of hiccups here and there, but definitely their will has prevailed.
Hata hivyo, machafuko yalizuka mapema leo asubuhi katika kituo cha kupiga kura cha shule ya upili ya Karuri baada ya wafuasi wa chama cha Jubilee wakiongozwa na mgombea wao Kariri Njama kutoa madai ya wizi wa kura katika uchaguzi mdogo wa Kiambaa kwa kumpendelea mgombea wa UDA. Uchaguzi mdogo wa Kiambaa ulikuwa umeleta tumbo joto katika ulingo wa kisiasa, kwani wachanganuzi wa masuala ya kisiasa walidai kuwa utadhihirisha ikiwa eneo la kati litamtema Rais Uhuru Kenyatta na kujiunga na naibu rais William Ruto. Huenda Rais Uhuru Kenyatta akakosa lepe la usingizi na kujikakamua kuhakikisha kuwa eneo la kati halitamlenga katika siasa za urithi za mwaka 2022. George Mapesa, Runinga ya KU.
Na tukisalia na chaguzi ndogo ya Kiambaa, naibu rais William Ruto amedai kuwa